Na serikali kuu kupitia Wizara ya Madini imeanzisha mchakato wa kuikabidhi kampuni ya Shanta Gold leseni itakayowezesha kuchimba dhahabu katika eneo la Bushiangala huko Kakamega. Kwa mujibu wa katibu wa kudumu katika wizara hiyo Henry Kimtai, hatua hiyo ni sehemu ya jitihada za serikali katika kukuza sekta ya madini na kuongeza mapato ya taifa kupitia uwekezaji katika uchimbaji wa rasilimali asilia. Hata hivyo, suala hilo limeibua mjadala katika uongozi wa eneo husika. Spika wa bunge la Kakamega James Namatsi amehoji kuwa kutakuwa na ulazima wa kushughulikia kwanza malalamishi ya wananchi kabla ya mradi huo kuanza rasmi. Namatsi alisisitiza kuwa ni muhimu kwa serikali na kampuni husika kushirikisha wananchi kikamilifu na kuzingatia maslahi yao, hususan kuhusu ardhi, mazingira na manufaa ya kijamii kabla ya kuendelea na shughuli za uchimbaji.
Also gazetted to the notification to the public that the Ministry and the State Department for Mining is in the process of granting Shanta Gold a mining license, and therefore they have 42 days from the date of the Gazette notice to submit their objections, if any, or if there are any support to the project, they can also submit so that we are able to process through the Mineral Rights Board to understand what the members of the public have to say about this, and then finally advise the Cabinet Secretary for granting or rejecting the license.
We have received two petitions from members of the public of Isulu, Bushiangala, and Musoli, who are petitioning us pursuant to the Constitution that we look into the procedures being applied and the law, whether it's being followed or not.